Matukio Live TV habari.
Na ninayo taarifa ambayo kupitia kwenu tungependa iwafikie umma wa Watanzania. Katika mkutano wake maalum wa 150 uliofanyika tarehe 28 Januari 2023, Baraza la Mitihani la Tanzania liliidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 na maarifa uliofanyika mwezi Novemba Desemba 2022. Kwa upande wa mtihani wa kidato cha 4, jumla ya watahiniwa 566,636 walisajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha 4, wakiwemo wasichana 306,052 sawa na asilimia 54.01 na wavulana 260,584 sawa na asilimia 45.99 ya watahiniwa wote. Na kati ya watahiniwa hao 566,636 waliosajiliwa, watahiniwa wa shule walikuwa 534,753 na watahiniwa wa kujitegemea au watahiniwa wa faragha walikuwa 31,883. Kwa upande wa watahiniwa wa shule, kati ya watahiniwa 534,753 wa shule waliosajiliwa, watahiniwa 522,217 sawa na asilimia 97.66 walifanya mtihani, ambapo wasichana walikuwa 280,251 sawa na asilimia 97.4, hii ni ya wasichana waliosajiliwa, na wavulana walikuwa 241,966 sawa na asilimia 97.96 ya wavulana waliosajiliwa. Watahiniwa 12,536 sawa na asilimia 2.34 hawakufanya mtihani. Kwa upande wa watahiniwa wa kujitegemea, kati ya watahiniwa 31,883 waliosajiliwa, watahiniwa 28,560 sawa na asilimia 89.58 walifanya mtihani, na watahiniwa 3,323 sawa na asilimia 10.42 hawakufanya mtihani kwa sababu mbalimbali. Mtihani wa maarifa au mnaita QT, jumla ya watahiniwa 12,110 walisajiliwa kufanya mtihani wa maarifa, wakiwemo wasichana 8,004 sawa na asilimia 66.09 na wavulana 4,106 sawa na asilimia 33.91. Kati ya watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani wa maarifa, watahiniwa 9,557 walifanya mtihani huo, wakiwemo wasichana 6,147 sawa na asilimia 76.80 na wavulana 3,410 sawa na asilimia 83.05. Watahiniwa 2,553 sawa na asilimia 21.08 hawakufanya mtihani huo. Na kati yao wasichana walikuwa 1,857 sawa na asilimia 23.20 na wavulana walikuwa 696 sawa na asilimia 16.95. Sasa nije upande wa matokeo na nianze na mtihani wa kidato cha 4. Ufaulu wa watahiniwa wa mtihani wa kidato cha 4 umepangwa kwenye makundi ya umahiri kama ambavyo mtaona kwenye taarifa ambayo mtapewa. Na umahiri wa juu kabisa kama mnavyofahamu ni tunakuwa tunauonesha kwa rangi ya kijani daraja la kwanza iliyokolea, ambayo tunasema ni bora. Umahiri unaofuata tunaonyesha kwa rangi ya kijani iliyofifia ambayo tunasema ni nzuri sana. Umahiri unaofuata tunasema ni nzuri ambayo tunaonyesha kwa rangi ya njano kwenye jedwali mtaona. Na umahiri unaofuata unaonyeshwa kwa rangi ya nyekundu iliyofifia ambayo tunasema ni inaridhisha. Na wa mwisho kabisa ni nyekundu ambayo tunasema ni fail, wamefeli.
Wewe mtaona kwenye jedwali. Sasa ufaulu wa jumla kwa watahiniwa wa kidato cha 4. Jumla ya watahiniwa wa shule 456,975 kati ya 520,558 wenye matokeo ambao ni sawa na asilimia 87.79 wamefaulu, ambapo wamepata madaraja ya kwanza, daraja la pili, la tatu na daraja la nne. Kati yao wasichana ni 243,285 sawa na asilimia 87.08 ya wasichana walio wenye matokeo, na wavulana ni 213,690 sawa na asilimia 88.60 ya wavulana wenye matokeo. Ndugu wanahabari, mwaka 2021 watahiniwa waliofaulu walikuwa 426,388 sawa na asilimia 87.30. Hivyo ufaulu wa watahiniwa wa shule umeongezeka kwa asilimia 0.49 ikilinganishwa na mwaka 2021. Ubora wa ufaulu. Ninapozungumzia ubora wa ufaulu ninamaanisha waliopata madaraja la kwanza, la pili na la tatu. Ubora wa ufaulu kwa kuangalia madaraja waliopata watahiniwa wa shule unaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa waliopata ufaulu mzuri, yani madaraja ya kwanza hadi la tatu, ni 192,348 ambaye ni sawa na asilimia 36.95 ya watahiniwa wote wenye matokeo, wakiwemo wasichana 87,098 sawa na asilimia 31.18 na wavulana 105,250 sawa na asilimia 43.64. Mwaka 2021 watahiniwa waliopata ufaulu wa daraja la kwanza hadi la tatu walikuwa 173,422 sawa na asilimia 35.84. Hivyo ubora wa ufaulu umeongezeka kwa asilimia 1.11 ikilinganishwa na mwaka 2021. Mchanganuo wa ufaulu katika madaraja mbalimbali umeainishwa katika jedwali ambalo mtaliona kwenye taarifa mtakayopewa. Ufaulu wa watahiniwa wa shule kimasomo katika makundi ya umahiri. Mchanganuo wa ufaulu wa watahiniwa katika makundi ya umahiri ni kama ifuatavyo. Tukianza na masomo ya lugha, takwimu za somo la Kiswahili zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 18,442 watahiniwa wameshashtuka. Izime kabisa. Izime. Nilikuwa nimesamahani kwa interruption hiyo. Nilikuwa nimeanza na ufaulu wa masomo ya lugha. Nikasema takwimu za somo la Kiswahili zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 18,442 sawa na asilimia 3.54 wamepata daraja la kwanza au daraja A ambayo inaonyeshwa kwa utepe wa kijani, daraja la kwanza. Watahiniwa 71,745 sawa na asilimia 13.78 wamepata daraja B. Watahiniwa 294,164 sawa na asilimia 56.52 wamepata daraja C, na watahiniwa 113,131 sawa na asilimia 21.74 wamepata daraja D, na watahiniwa waliopata daraja F kwenye somo la Kiswahili, yani utepe mwekundu daraja la kwanza, ni 23,019 sawa na asilimia 4.42. Kwa upande wa somo la English language, jumla ya watahiniwa 13,747 sawa na asilimia 2.64 wamepata daraja A. Watahiniwa 20,990 sawa na asilimia 4.03 wamepata daraja B. Watahiniwa 115,297 sawa na asilimia 22.15 wamepata daraja C. Na watahiniwa 207,640 sawa na asilimia 39.89 au 89 wamepata daraja la D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja F kwenye somo la English language ni 162,804 sawa na asilimia 31.28. Ndugu wanahabari, mchanganuo zaidi mtauona kwenye jedwali ambalo lipo kwenye taarifa mtakayopewa. Mchanganuo huo umeonyeshwa pia kwenye chati ambayo na yenyewe mtaiona kwenye taarifa mtakayopewa. Kwa upande wa masomo ya sanaa, takwimu za somo la civics zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 3982 sawa na asilimia 0.77 wamepata daraja A. Watahiniwa 18,506 sawa na asilimia 3.56 wamepata daraja la B. Watahiniwa 141,151 sawa na asilimia 27.12 wamepata daraja C. Watahiniwa 200,863 sawa na asilimia 38.60 wamepata daraja la D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja F ni 155,891 sawa na asilimia 29.96. Kwa upande wa somo la history, jumla ya watahiniwa 8473 sawa na asilimia 1.66 wamepata daraja A. Watahiniwa 21,781 sawa na asilimia 4.28 wamepata daraja la B. Watahiniwa 124,432 sawa na asilimia 24.43 wamepata daraja la C. Watahiniwa 161,187 sawa na asilimia 31.65 wamepata daraja la D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja la F ni 193,483 sawa na asilimia 37.99. Katika somo la geography, jumla ya watahiniwa 3236 sawa na asilimia 0.62 wamepata daraja la A. Watahiniwa 16,243 sawa na asilimia 3.13 wamepata daraja la B. Watahiniwa 148,398 sawa na asilimia 28.58 wamepata daraja la C. Na watahiniwa 175,337 sawa na asilimia 33.77 wamepata daraja la D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja la F ni 176,057 sawa na asilimia 33.90. Ndugu wanahabari, mchanganuo wa ufaulu wa masomo ya sanaa pia umeainishwa kwenye jedwali ambalo mtaliona kwenye taarifa yangu, lakini pia kwenye chati ambayo ipo pia kwenye taarifa ambayo mtapewa. Kwa upande wa masomo ya sayansi na hisabati, takwimu za somo la physics zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 530 sawa na asilimia 0.46 wamepata daraja A. Watahiniwa 3009 sawa na asilimia 2.64 wamepata daraja B. Watahiniwa 27,330 sawa na asilimia 23.94 wamepata daraja la C. Watahiniwa 47,140 sawa na asilimia 41.30 wamepata daraja la D. Na aidha, watahiniwa waliopata daraja la F ni watahiniwa 36,137 sawa na asilimia 31.66. Ninapozungumzia asilimia, ninamaanisha kwa idadi ya watahiniwa waliofanya somo husika. Katika somo la chemistry,
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.